Kule Kakamega, muungano wa walimu wa shule za chekechea KUNOPET kaunti hiyo imetangaza mgomo wao rasmi kuanzia hapo kesho tarehe 25 saa 6 usiku baada ya serikali ya kaunti ya Kakamega kukosa kutimiza matakwa yao. Kulingana na muungano huo, serikali ya kaunti ya Kakamega imekuwa ikipuuza kilio chao kwa muda. William Makosi ambaye kutoka kaunti hiyo anatupa taarifa hiyo kutoka kaunti hiyo ya Kakamega.
We shall never be divided.
Huenda wanafunzi wa shule za chekechea kaunti ya Kakamega wakasalia nyumbani watakapotoka kwenye likizo baada ya viongozi wa walimu wa chekechea kaunti ya Kakamega kutangaza mgomo wao kuanzia hapo kesho usiku.
Tulipeana employer on 18th mwezi huu makataa ya siku 7, na saa hii tunaelekea ikifika kesho saa 6 usiku itakuwa tumemaliza siku 7. Kwa hivyo mgomo yetu inaanza officially saa 6 siku ya kesho. Wakatupatia pesa zingine zinaitwa CPF, na hiyo CPF ukitoa statement ilikuwa inasoma mambo ya gratuity. Kwa hivyo walilipa za 2020 to 2022, lakini saa hii sisi tunadai za kuanzia 2015 to 2020 September.
Kwa sababu hakuna malalamishi inayosema walimu hawafunzi. Walimu wanafunza, lakini haki zao zote wamenyimwa. Strike inamaanisha walimu wote wa shule za chekechea kutoka siku ya Ijumatatu watakaa nyumbani.
Walitudanganya kwamba wanatuwekea M-Tiba. M-Tiba inafanya masaa 3 na inafunga. Hakuna lolote ambalo tumefaidika kufuatana na hilo jambo la M-Tiba. Tukienda kwa SHA, SHA ni mbwa yule aliyekufa kitambo sana upande wa Kakamega, na ni kama inanuka harufu, na hakuna ile dakika yoyote ambayo gavana wetu ambaye tunampenda kama Fernandes Barasa amechukua wajibu wa kukutana na walimu kuwauliza ni lipi ambalo anaweza kuwasaidia.
Walimu hao wametangaza hali ya hatari kwa walimu wengine ambao watakuwa wanapatikana darasani huku wenzao watakapokuwa kwenye mgomo huo. Viongozi hao wanasema serikali ya kaunti ya Kakamega imekuwa ikiwapuuza kwa muda na sasa imefika wakati ambapo pia wao wanafaa kutoa makucha ili kuweza kusikizwa. William Makos, NTV Mashinani, Kakamega.